Niwape story. Huyu alipewa suspension akaambiwa alete mzazi. Ah ah.
Eh?
Hebu sema hiyo story wewe mwenyewe ama nichome. Alipewa suspension akaambiwa alete mzazi. Allan juu sasa yeye sema hawezi enda kuleta mzazi home.
Mzazi sikuwa na mzazi wa kuleta.
Sijui alipata nani kwa njia.
Ah, hii show ilikuwa hii.
Eh, eh.
Sasa tumeshikwa na hizo makansa za kurekodi ile
Hi guys, welcome to our YouTube channel.
Oh,
And today we're just doing a living, like, yeah, we're just trying to live on a normal day. Yeah. Okay.
yes.
So I want him to undo my hair. Nione nitakaje na bila hizi pussycat. I want to do something else because you know, man. Okay, let's go.
Naona hizi nywele zako.
No, unatoa pole pole Allan, usinini. Usikate nywele yangu. Bebe kubwa.
Unaona nywele kubwa. Kulikuwa na nywele kubwa by the way kitambo.
Sina- Niko high school.
Mm.
Nilikuwa high school. Na ilikuwa na wakunywa.
Mm. Hii bei ni kubwa nini? Eh,
Nilikuwanga na kukunywa. Kwanza wewe ulikuwa unanifuata sana. Allan tu na macho kubwa tu.
ati niko na macho kubwa.
Eh,
Eh, ni sawa.
ulikuwa unanifuata sana. Kwanza wewe, nikiingia shule si nile trend.
Na Adidas.
Eh, nilikuwa nawatesa.
Ah,
Eh, pale Itete, Itete High School.
lakini ulitutesa.
Nilikuwa nawatesa.
Eh, watu wa Nairobi, watu wa Nairobi.
Venye tu hawezi kubali sahi.
Eh, hawa wa Nairobi walinipatia pia pressure kwanza mimi.
Watu wa Nairobi.
Na Nairobi na Mombasa.
Mm.
Tulikuwa tumekaa pale Sunday sasa. Watu walipiga story.
Eh,
Alafu nasikia wengine anasema sijui oh, manzee mimi natoka Huruma.
mm.
Umo. Sasa mimi hata hiyo masaa sijui Umo. Ah, kwanza kuna mwingine anasema anatoka sijui Umoja 3 ama sijui nini.
Eh, sasa watu juu kuna umoja tu.
Sasa hiyo masaa mimi natoka hapo, mimi natoka Ogado. Ogado ni hapo tu ukiingiza 10 minutes uko Ogado.
Mm. Mm.
Naambia mimi natoka Umoja 1. Wacha sasa shida ni Umoja 1 labda nakuuliza saidi gani?
Mm. Mm.
Ama unasikia mtu anakuuliza like unakaa estate yenu ni gani ama huyo njia ama sijui inakuwa gani.
Umoja wa.
Eh, sasa unamwambia unakaa Umoja 1 side gani?
Mm.
Alafu unasikia mtu anakuuliza unajua pale kwa chief?
Eh.
Hey, ndugu yangu. Kwa chief mimi najua ni nani.
So, eh, kuna siku wewe toa bana.
Tarehe vitu nilikuwa kutoka.
Kuna siku tumetravel tukitoka shule. Ni tu rende yetu hiyo, si ulikuwa unaijua akina hao madansa hao watu wa Nairobi wenyewe ukisikia.
Eh, wale watu wa Nairobi na Mombasa.
Eh, acha tufike, tulifika usiku saa 9. Tukasema acha tukae asubuhi ifike. Hivi tumekaa kaa 5 ikafika, si tulikuwa na kina Morris, kina Felo, if you're watching guys. So
Leo pia alikuwa anatembea mpaka Nairobi na kwenda mpaka Mombasa hapa. Anadandia kwa Nairobi. Anadandia kwa Nairobi.
ah ah, hatukuwa na kina Felo, tulikuwa na kina Pogba.
Eh, Pogba ndio baadaye ndio wana ex manze.
Unajua Pogba? Eh, kina kina Bangi, kina sikiza story.
Ya sijui ya bangi. Eh, hiyo bangi pia mimi karibu unajua ningeenda.
Sasa tunakuja kwa hiyo story ya bangi.
Sawa, sijui.
Sasa tumekuja na kina Pogba, kina Lea, kina pale kale kakademu kalikuanga kanaongea sana. Christine alikuwa anajiita Mamito, sijui Mamito.
Eh, Mamito.
Eh,
Mamito. Eh, Mamito ndio alikuwa na kazi sababu sana.
eh, walai.
Eh, Mamito lakini kila kalikuwa. Wacha niseme. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nyamaza.
Nilisema tu kalikuwaje?
Ah, sitaki karibia mtu sifa.
Eh, sa- sasa tukafika Nairobi, si walikuwa wanatupeleka hiyo time, mi sikuwa najuanga home vizuri juu mi nimeishi kukujiwa na my dad tao.
Unajua hii ni watu wanaweza wote. Mm.
So tulifika 5 wakapeleka Lea kwa stage yao, wakapeleka Mamito, wakapeleka ule demu Morris alikuwa anacheat na yeye Naomi, unamkumbuka?
Naomi. Ehe.
Eh, wakapeleka Naomi kwa stage, ikabaki sasa ni wanipeleke. Wako like unapandia gari wapi? Nasema tu stage yetu, acha tutembee usiku tao. Naambia stage yetu tulikuwa hapa, nikamilichenjiwa. Sasa hiyo jua sijui nawazungusha tu, mvua ikaanza, nikamwambia fanyeni hivi, nyie endeni, mi nitapata tu my way.
Eh.
Eh, nilizunguka, unajua kutoka 5 na kuja kupata stage yetu saa 2. Saa hiyo unajua mzae sana najua nilifika mapema but alikuwa ameniambia ningoje asubuhi ifike ndo niende home.
Mm.
So hakuwa na issue. So nikifika home ananiuliza, eh, umekuja umejua? Eh, hata sijapotea.
Hata sijapotea. Eh, kulikuwa kungori mazee.
High school, high school.
Alafu sasa weed, hao ndo walikuwanga suppliers.
Ah,
Stori za mabangi shule.
By the way, mimi walikuwa wananishuku juu ya macho. Mimi macho yangu kwa karibu. Na hata ukiangalia video zangu nikifanya sana. Mimi macho yangu kwa karibu. So walikuwa wananishuku.
Wawezi kushuku bure hela.
Walikuwa wanashuku tu. Wakiona mtu ako na macho kadhaa wananini?
Hata mimi si walinishuku. Kwani zetu ni za white. Hata mimi walinishuku by the way, wakaenda kukagua box yangu hadi sukari. Wamemwaga hivi.
Wanalamba sukari.
Wamemwaga hivi chini, wanaangalia one by one, washinda ti. Kwani mtu anaweza kuwaje mjinga aweke bangi kwa sukari? Ai ai, ah, walimu pia wanatubebanga ufala. Kwanza watu wa Nairobi aje sasa?
Mimi singeweza kuvuta bangi kwa shule.
Kwa nini? Ala nilikuwa navuta.
Lakini venye ilikuwa shule poa hiyo shule. Lakini nilikujanga nikatoka juu ya ujinga tu fulani nipea.
Huyu walimpea suspension sijui ngapi.
Nilipea suspension.
Nilipata Allan alishasoma, akaenda transfer, akarudi. Allan ulisoma kwanza high school miaka ngapi? Sema tu ukweli.
Mimi
Eh,
umesema 5 years.
uko sure?
Ah, si unasema miaka. Mimi nijoin form 1 2016.
Allan nilipatanga ashapewa X. Akarudi na huyu mtoto na alikuwa mfupi. Hebu simama watu wakuone. Simama tu.
Mimi ni mrefu nisimame nini? Mimi ni mrefu hata nikisimama sinaona bado nimepita kamera.
Simama. Ona kiuno yake iko kwa kichwa yangu.
Sasa umekaa.
Sasa si wewe ni mfupi?
Na sasa sijui inafaa iko kwa kitu kama mtu amekaa.
Mm. Wewe ni mfupi.
Hapana.
Allan alikuwanga mfupi mpaka anasema, "Eh, mtoto wako form 3. Mtoto mdogo. Form 3 hao."
Nilikuwa very handsome.
Mm. Na alikuwanga anataka wademu na hii sura yake, hii personal hii na macho kubwa kubwa.
Mbaya mbaya hivi. Na hizi macho kubwa kubwa. Na hiyo fupi.
Kila mtu anataka tu kudate Allan. Kwanza kama amevaa ile nguo ya scout. Eh? Alikuwa anataka tu, watu wanataka tu kumdate.
Si ati mimi nilikuwa nataka, watu ndio walikuwa wananitaka.
Mm.
Hata saa hiyo watu wananitakanga, si ati mimi natakanga watu.
Walai,
Eh, mimi tu I respect myself.
kina nani wanakutaka?
Watu ni wengi bana. Mambo ni mingi bana. Huku nje watu ni wengi, hawana watu.
Allan sasa hivi nakaaje?
Unakaa smart, unakaa kama
Yeah, this is my signature hair style.
hii ni nywele yako tu. Mwambie hii ni nywele yako natural yote.
This is my natural hair and mind you, nilinyoa. I shaved it.
Unakumbuka suspension nilipewa juu ya kuuza kangumu?
Eh, na lollipops.
Ah, ai! Lakini huyo mwalimu haikuwa lakini hapana, lakini hapana, hiyo haikuwa kuuza kangumu.
Eh, wewe depa naye nani alikupea hiyo sasa?
Huyo mwalimu alikuwa na maneno.
Nani alikupea hiyo sasa?
Ilikuwa mwalimu fulani.
Wewe na umepata sasa mingi hata wewe.
Ilikuwa mwalimu fulani hapo.
Mimi nilikuwa nasumbua lakini sikupata sasa.
Ilikuwa mwalimu fulani hapo. Ilikuwa mwalimu fulani hapo, sitamtaja jina.
Aliku, alikuwa
Ule mwalimu wa math, huyo mwalimu wa math.
eh,
Huyu mwalimu wa math, fanya achana naye. Huyo mwalimu alinitesa mbaya sana. Mwalimu yeye anakaa mtu akata kukula anasema nini? Alafu atakata class akikuja kufunza anafukuza class.
mm. Ati step out. Mimi nakumbuka ile time ile time nilikuanga unaona ile time nilikuanga
Step out. Na makofi kwanza bwana. Ai, mpaka nikafunza kijana wimbo. Kijana single mother nimekosea nini watu?
unaona ile time nilikuanga nimekuja mgeni hiyo shule nikiwa form 3 nilikuanga nacheza futa, nilikuwa nilikuja form 2, eh, nilikuanga na
Ulikuja form 3? Ulikuja form 2. Ulikuja form 2, mimi nilikuwa form 3.
eh, mimi nilikupata hiyo shule kweli, nilikupata hiyo shule kweli.
Eh. Wewe ulikuja form 2, eh? Ulinipata hiyo shule wewe.
Ah, so ulikuja ukaenda sijui Bukalarire ama sijui shule.
Ulikuja, ndio ulikuja kama niko form 3 ndio nilitoka.
Ehe.
Form 3 ndio nilitoka.
Ah,
Unajua kifanya nikatoka form 3.
eh.
Nikatoka.
Oh, ikuwa sasa.
Haikuwa sasa.
Mhm.
Haikuwa sasa. Sasa niliendanga nikarudi.
Mwana. Huyu mind you, sasa acha niwapee story.
Sasa niliendanga form 3, unaona ile form 3 nimesoma mara mbili.
Acha nipe, ndio maana nakwambia ulisoma high school sana. Acha niwapee story. Huyu alipewa suspension, akaambiwa alete mzazi. Ah ah, hebu sema hiyo story wewe mwenyewe ama nichome.
Eh?
Alipewa suspension, akaambiwa alete mzazi. Hmm. Allan juu sasa yeye alisema hawezi enda kuleta mzazi home.
Mzazi sikuwa na mzazi wa kuleta.
Sijui alipata nani kwa njia.
Ah, hii show ilikuwa hii.
Eh, eh, eh,
Sasa tulikuwa na hizo makangumu, hizo makangumu.
eh. Ilikuwa yote imekaa ngumu.
Eh, ilikuwa ya
Mhm. Aha. Na ngoja uendelee. Mm.
I think ilikuwa tena kangumu.
Mm.
Juu nakumbuka suspension nilipewa stima. Juu suspension ya kwanza nilishaipewa kwa tumetoka scout na then tuliendanga scout, tuliendanga scout tukarudi, tuliendanga scout tukabebanga games za ma form 1.
Eh. Mm.
Tuliendanga nazo sasa tulianua kwa kamba, kwa waya tu kuomba.
Mm.
So kumbe form 1 walikuja wakatupoti. Tulikuwa mimi ya boy fulani alikuwa anaitwa Bob, Oscar, tulikuwa naona Oscar hapo alikuwa futa, alikuwa anacheza football.
Mm. Eh, Bob namkumbuka. Oscar head boy. Alikuwa head boy. Oh, football. Oh yeah, sure.
Mm.
Mm.
So turudi bana, walitukanyaga bwana.
Eh.
Walitukanyaga.
Mhm.
Sasa mimi niliponea by the way, niliponea. So I think suspension ilikuwa time ya Kangumu, nilituma suspension.
Mhm.
Yeah, nimekumbuka ilikuwa time ya Kangumu hiyo. Kwa hiyo mwalimu alikuwa ananichukia juu ya madem, juu nilikuwa charming king hiyo shule.
Sema kitu ulifanya after umetumwa suspension.
Sasa nikaenda nikaambia madhe, bwana nimefanya hivi na hivi na hivi, nimeuza kangumu kwa shule.
Mm. Eh.
Na madhe alikuwa anajua na nabebanga kangumu na biscuit na malolipop.
Eh.
Unaona?
Mm.
Na pia kulikuwa na story ya simu ndani pia kupatikana na simu shule.
Okay.
Mm.
Eh.
So kurudi madhe nikamwambia wanahitaji mwalimu tu mzazi shule. Madhe akakataa.
Mm.
Ananiambia mimi siwezi hiyo vitu, umenichosha, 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 enda kwenu.
Kila siku makesi.
Kila siku makesi.
Mm.
Ah, mimi nasema sasa nitafanya aje? Mzazi wangu baba hayuko hapo karibu.
Mm.
Then by then my uncle mwenye alikuwa anasaidia pia alikuwa, lakini sasa angekuja, alikuwa mtu very strict, hata in fact sikumwambia juu nilijua huyo
Hayuko. Ukimwambia ni hivyo.
huyo alikuwa kama ameniweka kwa kona tu, anangoja tu makosa itokee aniandalie mbaya sana.
Eh.
Ndio kuna siku ameshataka kuniandalia nikatoroka.
Mm.
Sasa alikuwa ameniwekanga tu.
Eh.
Sasa mimi sikuenda nikamwambia mimi nimemhitaji mzazi shule, mimi niliambia madhe akakataa. Sasa kuna boys fulani anaishi na yeye kwa plot.
Mm.
Kuna plot moja boy. Alikuwa mlevi mlevi. Anaitwa Katoi. Katoi penye huko ulimsaidia lakini tena ulimchomea mbaya.
Nasikia alikuweka viboko.
Sasa Kato hapana, hatukufika hapo nipiga. Katoi mimi tumetoka home, si ndio?
Eh. Mm.
Tunafaa kwenda na mzazi shule. Unajua hapo nimemaliza suspension one week.
Mm.
Depa amepigia mzazi simu anamwambia madhe nikuje.
Kuja.
Ah, ile suspension ya 2 weeks imeisha.
Mm. Mm.
Unaona? Juu of course imepatikana kangumu nini na simu. So niende home.
Eh. Uende home.
So 2 weeks zimeisha, nafaa kurudi na mzazi aelezewe makosa yangu ndio nipewe pano sasa, unaelewa?
Punishment. Eh.
So kukuja nikamwambia sasa hiyo tunaenda, wewe utajifanya tu madhara amekataa.
Mm.
You are going to be now brother to my dad.
Eh.
Unaona?
Uncle.
Wewe ni anko yangu sasa. Nenda wewe kama anko yangu.
Eh. Mm.
Nikamwambia Katoi kwa majina kamili, ukifika huko utasema naitwa Allan Onyango Okwalo.
Naitwa nani?
Ama sema Allan Onyango ama sema Allan Okwalo kwa sababu David alikuwa anajua kama Okwalo.
Ukwala. Mm.
So sema tu Allan Okwalo.
Mm.
Kijana alikuwa tu kijana very learned boy, lakini hiyo siku ni kama ilikuwa limeshika.
Mm.
Akasema sawa. Tukatoka Ogalo. Nikamlipia fare na nilikuwa nimepromise kachai kidogo pia.
Mm. Mm.
Tunafika shule.
Mm.
Hatukufika shule kwa tumefika kwa center ya soko hapo kwa soko hiyo.
Eh.
Katoi tena niambia sio anataka kuvuta sigara kidogo ndio achangamke ili apige kwa deki achangamke.
Eh.
Mimi naye ni nani? Chukua kiende shilingi 10. Shikia Katoi Katoi.
Eh.
Kisha jamaa sana changamoto sasa tukifika huko.
Eh, hata choo.
Na nikamwambia ujifanye baba yangu na huyu hata wasema mimi sema wewe ujifanye baba yangu useme saa zingine sisumbuangi nyumbani.
Mm. Mm.
Labda tu hii mawe hii vitu nimeanza tu kuwa chiki nikiwa hapa tu nikiwa hapa shule tu.
Eh.
Unaona? Tukafika huko huyo boy kumbe hiyo sigara nilimnunulia ilimharibu kabisa.
Eh. Mm.
Kufika tu tumefika huko kwa deputy, deputy akapiga yeye.
Mm.
Akasema yes, mimi ndo mzazi kwa karibuni ndani. Kaenda.
Mm.
David akamuuliza habari ya mzazi.
Mm.
Mzazi ananuka sigara. Mimi nimekaa na mzazi ananuka sigara, hata deputy anasikia tu sigara.
Mm.
Lakini najua sasa deputy hawezi ongea mzazi, wazazi unajua wazazi hawaongei tofauti.
Eh, yeah, exactly.
Unaona?
Mm.
Sasa oh, habari ya mzazi akauliza. Huyu ni kijana wako, kijana ndugu yako.
Mm.
Anaitwa nani? Hii. Kijana amesahau majina yao.
Eh? Eh.
Kijana amevuta sigara, amesahau majina yao. Sasa yeye anajua jina anaitaka nyumbani huko.
Eh, unasema
Akaambiwa anaitwa Lande. Huyo mzazi wako anauliza na deputy a very serious case.
Unaitwa nani? Eh.
Imagine umetoka suspension, we are going to solve now. Tena sasa ndio umeenda kwa haribu maneno.
Mm.
Jamaa oh anaitwa Lande.
Mm.
Akauliza anaitwa Lande. Lande ndio nani? Anauliza deputy, wewe unataka kujua jina? Nimekuambia anaitwa Lande, anaambia ni Hey, Depa mtumishi wa Mungu akatokwa na akili.
Eh. Mm. Mm.
Kweli kuna kitu huyu nani wako? Ameambia baba yangu. Ndugu ya babaka hajui majina yako?
Mm.
Hajui. Hey, sema Katoi tu kusikia deputy anaitisha anapigia polisi simu.
Mm.
Kijana akasema hata mimi huyu kijana tunaishi yeye jirani yangu tu.
Ameniita mimi kuja nikuwakilishe.
Eh.
Na kijana aka walk out of the office akaenda.
Wallahi. Eh.
Wallahi sasa hapo makosa makubwa makubwa kwangu.
Eh.
Nikamwambia kijana, nenda nyumbani kwa tayari kuongezewa siku nyingine mbili tena. So I was the first student in that school to go for a whole month suspension.
Suspension.
Suspension ya one month.
Huyu alisumbua like Allan ulisumbua.
Sikusumbua, sikusumbua.
Allan alikuwa anajulikana shule.
Na watu wenye wanajua mimi sikusumbua.
Allan alikuwa anasumbua. Hey, sijui kwa kwaya Allan hakosi. Kwa mpira Allan hakosi.
Hiyo ni kusumbua. Hiyo nilikuwa na participate, natumia school fees yangu poa.
Kwa scout Allan hakosi. Kwa diary Allan. Hey!
Hapana, I was using my school fees very well.
Hey.
Nilikuwa natumia school fees yangu poa.
Allan ulisumbua sana.
Mimi nilikuwa natumia school fees yangu poa. Mbona sasa mimi nikose kutumia school fees yangu poa? Eh?
Mm.
Siwezi kosa kutumia school fees yangu poa na ninalipa school fees ya nikose kutumia school fees. Eh, unalipa school fees unaambiwa ati 42,000.
Mm.
Eh? Alafu wewe unataka tu kukaa shule kusoma. Na kuna wakati leo Monday watu wanaenda games Kakamega.
Kila siku Allan ako trip.
Tuesday, Tuesday kuna YCS. I mean no, not Monday kuna games.
Mm.
Tuesday labda kuna games. Wednesday kuna kwenda scout. Thursday kuna music. Friday kuna hapa na pale training za nini nini huko grao, hakuna masomo yani. Saturday na Sunday ni kwenda YCS. Unataka kukaa shule kusoma, unasoma nini sasa ni huko so. Ndugu eh?
Hata mimi sikuanga napenda kusoma.
Mimi si by the way, mimi kwa shule nilikuwa naonekana, baadaye nilikuwa naonekana kwa shule.
All round.
Kwa shule mimi kwa class.
Siku moja moja. Siku moja moja hata prep Allan hakuji classes na ukikosa class unatuseti.
Nilikuwa naonekana mostly time ya exam.
Huyu alikuwa anakaa nyuma yangu kwanza. Hey, nilikuwa napenda kulala.
Eh, na ulikuwa unalala. Wewe na nani na special.
Walai.
Special. Special.
Nilipata na special juzi tao. By the way.
Special.
Mm.
Special. Special siku hizi alikuwa anang'ara na ni marembo.
Ameiva, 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 ameiva.
Besti. Besti wangu ameiva. Lakini mimi siwezi ni besti. Mimi tu mademu wenye wamekuwa mabesti wangu nimejua na hao mademu wao wote wameiva. Hata Sharani. Sharara kidogo. Eh.
Na sijapaka filter manze.
Ah, mimi watu wenye wamekuwa mabesti wangu wameiva.
Mm.
Eh, special. Special special alikuwa ameumwa sijui na inaitwa hata si umbu ile ni ile inaitwa sasa tunaitaje kwa Kiswahili?
Sasa sasa fulani. Eh, sijui.
Eh, yeah, special alikuwa ameumwa na huyu kitu.
Eh, special alikuwa analala.
Special alikuwa hivi tu.
Na ana perform.
Eh, na huyu mdemu alikuwa chini.
Alikuwa chopa, analala the whole time.
Na analala hivi na mwalimu akimwamsha kwa usingizi ajibu swali na alikuwa special kwanza alikuwa ameiva business, alikuwa ameiva business math kidogo, bio pia alikuwa ameiva.
Eh, math. Eh.
Mimi nilikuwa namcopy kwanza business na biology. Time exam wangenipanga wananiweka karibu na special.
Eh, eh. Na history.
Eh, na histo pia. Time exam wangenipanga Special alikuwa advance kwanza chemistry.
Eh, histo alikuwa anapiga. Mm. Chemistry
Ah, chemistry tulikuwa maadvance hiyo ile tulikuwa tunakaa hapo.
na languages.
Hapo penye tulikuwa tunakaa mtu alikuwa hapo ile tulikuwa tunakaa mtu mwenye alikuwa chopa kwa ona mtu mwenye alikuwa chopa kwa chem alikuwa Kea.
Dawaga alikuwa anajifanya ati chop. Mm. Care.
Eh, Kea na nani?
Eh,
Mili pia, Mili alikuwa ameiva.
Millicent anakuanga wapi?
Baadaye Mili aliendanga wapi? Ai Mili.
Mili kama unatuona.
Mili aliendanga wapi?
Hey, Millicent, Millicent Odukenya.
Hata kama kuna Millicent ndio tu Kenya. Kama kuna classmate mwenye anawatch hii video na unajua penye Mili yako, tafadhali namba yake nahitaji.
Mm.
Mili aliniokolea biology.
Mili alikuanga mchopi by the way.
Alafu unajua Mili, unajua Mili KCSE tulikuwa na room moja.
Alafu alikuwa mpole. Walai, alikuibia.
Ah, alikuwa ungeiba kweli. Kulikuwa kubaya, mtu anapambana na yake, ilikuwa natoka jua. Jasho tena hii pengine ilikuwa naiba mdomo hapa.
Kina Kea, kina Romanos Ngala.
But mimi nilikuwa nimeiva yes, business nayo nilikuwa nimeiva hapo. Juu hata nilipita bila kukopa.
Oh.
History nilikuwa nimeiva.
Mm.
Ya kitu kuweza kunipata. But nilikuwa chairperson wa CRE.
Hata mimi sio nilipita.
Sio watu
Ah, huyo madam alikuwa tu anakupenda. Hakuna kitu hapo.
nilikuwa chopa.
Mm. Allan.
Nilikuwa chopa CRE.
Huyo madam alikuwa ni kama wewe ndo unamleta class. Kila saa Allan ako wapi?
Eh, eh.
Allan wewe kazi yako ni kulala tu.
Eh, nilikuwa na nilikuwa eh madamu na yeye.
Na alikuwa anasumbua. Wewe matako. Matako.
Mungu alikuwa amenibariki.
Akitembea hivi kinawaga.
Eh, waga kwanza kupeleka sasa hata CRE.
Huku tu. Eh.
Ameweka mkono hapa tu akutuza hapa tu. Sasa ni kuangalia tu madamu nyuma. Madamu rika mama yake. Waga, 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 waga ulikuwa umerogwa na nyuma.
Eh, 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 eh.
Huyu kijana na nyuma.
Mm.
Huyu kijana msichana mwenye ako na nyuma angepita.
Mm.
Ai! Na hiyo tabia aliambukiza wengi hapo mahali.
Aliamkiza nani? Kina Kea.
Aliambukiza wengi. Kea, mimi msichana ni
Hata wewe. Hapo tulikuwa na nani alienda wapi?
nani?
Huyu skishi wangu. Kalikuwa kanaitwa nani?
Ulikuwa unakaa na nani?
Sakina.
Sakina Onyango na Snori
Sakina Sakina Onyango, Sakina ako Snori sijui nisikia ako wapi.
Ama wako majuu.
Watu wengine hata utapata wako majuu hata wataki kutuambia.
Hmm?
Sakina sijui nisikia alienda majuu ama sijui ako Nairobi sijui ako wapi.
Ah.
Ni watu kama mko majuu, mbona mnajifanyaga hivyo? Mbona mnapotea kwa kweli? Serious. Serious. Yaani tumeteseka high school, mlikuwa tunawapendana, mnanipenda, mnanisifu nikipigwa, mnanisifu venye nini. He, ulikumbukanga historia ya yule mwalimu fulani tulipigananga na yeye?
Mgani?
Eh, na wewe pia wewe wengine unataka kukaa tu wazi pia wewe.
Mwalimu gani?
Si lazima nitaje jina. Wewe unajua
Niambie kwa masikio basi.
Mwalimu wa math.
Oh, eh. Mwalimu wa math alikuwa na unajua nilikuwa ni mwalimu wa math 2000.
Ulimkoa?
Na tumemaliza high school.
Eh.
Nilikuwa 2000. Nilimwambia mwalimu wa math aki nimesota ilikuwa last year.
Pia atakuoja.
Acha ninyamaze. Atasema najigamba.
Eh, Mwalimu wa math, mwalimu wa math alinitesa bwana.
Nitaenda huyo shule nimrudishie by the way. Eh?
Mwalimu wa math pia ati mwalimu wa math watu wanatembea tu, lakini mimi tu ndiye ameona sifanyi movement by running, akaniita akani identify.
Alikuwanga the biggest enemy. Mm. Kuja.
Okwalo kuja hapa. Okwalo kuja. Okwalo ni mdogo mfupi, kula sweep chini. Ni nini bwana? Watu wote nikamuuliza, hawa watu wote wanatembea, unajua tulikuwa sasa tumebaki form 4. Hawa watu wote wanatembea hapo, umeona tu Okwalo.
Mm.
Huyo Okwalo alikunyang'anya bibi? Nikamuuliza. Nilikunyang'anya bibi mwalimu wa math?
Ulimuuliza hivyo? Ndio maana alikutandika.
Nilimuuliza nilikunyang'anya bibi, akakasirika na mimi atakanipiga. Akaniambia ukuli.
Mm.
Mimi nikasema ni sawa, kama sikuli kwani lazima nikule chakula.
Mm.
Kijana si nilikuwa na some cash kidogo hivi.
Mm.
Some cash hapo madam amenitumia ka 70 bob hapo. Kijana kwani iko nini? Bwana, what is money?
Ukaenda canteen. Canteen.
What is money?
What is money?
What is money? Kaingia canteen, nikashika Sprite kadogo kale ka 40 na kangumu mbili.
Eh, bro.
Wacha wasee waanze sasa kina Regan.
Kwa hiyo ah, eh.
Ukwado kulikuwa na Regan, kina Roma, sijui kina nani, Mesha, kina chairman.
Sasa unajua mwalimu hawezi taka ufeel umemuoverwhelm.
Hii.
Mm.
Ukwalo sasa kumeweza.
Mm.
Ukinyima bwana wewe kula jasho yako.
Mm.
Hey. Sasa ilikuwa tena one very big mistake.
Mm.
Nikaingia nikienda domestic.
Mm.
Nimetoka domestic ama domestic.
Dormitory.
Mimi na domestic.
Mm.
Dormitory huko acha tuite dom.
Mm.
Naingia dom hivi mwalimu Amata ananipata dom. Ati kijana leta hiyo soda. Ai! Ulisikia wapi mzee?
Mm.
Unajua nilimwambia aje?
Mm.
I swear before God.
Mm.
Hata kama kuna watu wanawatch hii video hapa na wanajua, they will say yes kama nadanganya ama hapana. Nilimwambia aje, soda naye sikupei, fanya kenye nafanya afadhali nimwage chini.
Mm.
Sikupei.
Mm.
Wacha anaanza kunivuruta na makofi, hata ananipiga makofi. Wacha watu waanze kuyell huko kwa dom. Ah, baya hiyo nini nini. Sasa nikapata energy.
Eh.
Nimwambia wewe, oh buda, niache ama nikupasue na chupa kwa uso. Hey, unajua mtu anaambia na nakupasua na chupa kwa uso. Mtu ako hivi namwangalia hivi.
Mrefu eh.
Namwangalia hivi. Mpaka alafu unajua nikakuja nikakaa chini nikasema, ah, ni mimi nimesema nitakupasua na chupa kwa uso. Ama ni shetani alikuwa na Nikatoka hapo tu akatembea kutoka nje pole pole kwenda basi. Mr. Huyu mwalimu wa agriculture.
Mm.
Mwalimu wa agriculture huyo mwalimu wa agriculture huyo pia alikuwa anapenda kukula sana.
Mm. Mm.
Nitakwambia wewe, unapenda kukula sana. Huyo ndo alikuja akaniambia tuende kwa ofisi, wewe kusumbuana na mwalimu, twende hivi mwelewana huko mbele.
Mm.
Sasa kufika ofisi ati mwalimu wa math huyu ananifungia ndani ya ofisi, anaweka kafuli. Anaendea viboko kubwa kubwa, anatumanisha viboko zinakuja. Nilimwambia zilete lakini unuguzi mara hii ni mauana hapa. Ni either uniue ama mimi nikuue.
Eh.
Ai!
Ulimwambia hivyo?
Bwana kuna watu hapa walikuja mpaka staff room. Kina Riga ndo nilifuata mpaka staff room.
Mm.
Kwa dirisha huko, walikuwa wanakaa kwa dirisha kupigia manuru.
Kukutetea. Eh.
Nilimwambia bwana hapa ndani.
Mm.
Sasa alikuja na viboko ametumanisha wa mafomu sijui alitumanisha sijui watu wa form sijui form huko east ama sijui wapi.
Eh.
Sijui wa west. Ita watu random wale wenye anajua akisema "Wewe," wanakuja akatumanisha viboko akaleta viboko.
Eh, wanaenda eh.
Hizi viboko za miti kahawa hizi zimechunwa viboko. Unajua ile miti ilikuwa imepandwa shule yetu hizo miti kahawa.
Mm. Mm.
Wameleta viboko kama fito bwana. Nikamuuliza hizi ndio kupiga mimi, nikamwambia hapa ni mauano mimi na wewe. Ni either uniue ama nikuue. Usinionenge hivyo, nilimwambia usionee mtu ni mfupi, unaweza kumchukulia advantage.
Alafu amekataa venye yako mfupi. Unaona ameadmit.
Eh, unaona?
Mm.
Alafu mwalimu wake after kumaliza shule, ni text hapa ati amekwama kidogo.
Ni best.
Ati niwekee hapo 500.
Eh, wacha wacha. Mwalimu wa math ni mtu mzuri.
Sasa
By the way, kwangu mimi alikuwa favorable. Mpaka mlikuwa mnanishuku nyinyi, nyinyi watu wazuri.
nilikuwa namshuka hapana, lakini ni kama alikuwa na nini.
Ah, ah, ah.
Lakini mwalimu wake pia kuna kitu ilifanya akanichukia, ni juu nilikuwa naongea na nyinyi.
Mwalimu wa math alikuwa mzuri kwangu.
Alafu kuna mtoto hapo mwalimu alikuwa amenipenda, na huyo mtoto alikuwa mtoto wa kwetu.
Wewe. Wewe.
Sasa huyo mtoto bwana, tukikaa na yeye mwalimu Amata anatamani kujinyonga tu.
Eh.
Anafikiria mtoto akinihug, hey!
Eh. Mi mwalimu wa math alikuwa mpoa kwangu.
Huyo mwalimu.
Thank you so much. You made my life in high school so easy.
Lakini hiyo shule
But mi nakumbukanga kuna siku pia sisi tulipatikana kwa ngori. Huyo mwalimu wa math alituosha vibare. Unakumbuka kuna siku fulani Hiyo siku nani ndo alikuwa kwa duty? Huyu mwalimu wa chemistry.
Mangula. Eh? Kijana, kijana.
Kijana, alikuwa ananipiga classes zake.
Wapi wapi diagram?
Wewe,
Ai, mimi nayo pia nilikuwa nafikiria, ai, lakini mimi nimepitia.
kazi yako ni kulala tu, jibu hiyo swali.
Ai, mimi wewe naona niumiza pia wewe.
Ah ah.
Sasa namsukuma kuniumiza kazi yako ni kulala.
Hapana, Mangula alikuwa ananichukia. Nasema uongo.
Mangula alikuwa anakuchukia.
Alikuwa ananichukia.
Lakini Mangula alikuwa akichukia mtu anamchukia genuinely.
Eh, alikuwa ananichukia.
Si ati anabagua
Akikuja tu hivi class, wewe
Wewe unaniumiza wewe unaona
uliandika wapi diagram?
Alikuwa anapenda hiyo mambo ya kwanza mimi.
Hebu tuone, tuone.
Alafu kuna siku sasa kuna siku watu wamekuja wakaanza kuexchange vitabu ile.
Sasa eh,
Akisha check huko anaweka vitabu huko. Hey, mimi nilikuwa sijui alishika nani mbele yangu, sijui alishika nani. We, mimi sema kutoa, mimi sema kuchukua cover ya karatasi yangu ya kitabu yangu kuweka kwa hiyo kitabu juu kulikuwa kumewaka. We, wacha sasa akanipigia akaniambia, kijana, unafikiria sijui handwriting yako.
Walai.
Eh, toa hii gazeti.
Eh,
Wacha nitoe gazeti, kitabu imeandikwa sijui, kitabu ilikuwa imeandikwa sijui nani. Kuna huyu deo Imelda.
eh, eh, mbele ya Akinyi.
Wewe umechukua kitabu ya Imelda. Imelda Akinyi. My
Hapana, ala mimi nilikuwa nakupigia story. So hiyo siku alikuwa on duty. Unajua shule yetu, but yes, tulikuwanga tuna keep hair, but on a weekend ndio unafaa kuwa umebomoa hivi. But on normal weekdays una plait lines.
za weekday
So na hiyo weekend ilifanga kuwa unabomoa Saturday usiku, Sunday unashukwa. So hiyo wiki alikuwa on duty na yeye anakuanga strict na hii mambo ya nywele. Sijui alikuwa anataka tunyoe tuelewe. Akasema tulikuwa tumebomoa nywele wengi wana Saturday hadi tumepaka makeup. Unajua tu shule ya high school pressure venye ilikuwa. Yeah, hiyo siku tukasikia tu, unajua shule venye kafununu kakiwa kanaendanga shu, information imesha spread. Sisi tuko huko form 4, form 1 washanyolewa nyolewa huko shamba, wananyoa watu.
Wananyoa.
We kusikia hivyo, tulitoka class wengi, watu walikuwa dom, tulikuwa wengi. Kuna ile dom ya udongo ile ilikuwa nyumba ya matron ilikuwa imebomolewa imebaki tu hiyo structure. So juu ukienda kushukwa dom, si tukasema tukachukuana karibu mademu wanne, tukasema acha tuende tushikane hata kama lines nne nne, na tukasema tukienda dom joto anashikwa tutashikwa.
Na hiyo time ulikuwa umeanza kushuka, ulikuwa unakaa vibaya kama umeshuka.
Eh,
Ulikuwa umeanza kushuka shuka.
uongo, nilikuwa nakaa vizuri ala.
Eh. Sasa ndio unakaa poa kama uko na nywele.
Eh, ala, sasa unajua huyo ananichomea, nilikuwa nakaa vizuri nakunywa.
Kitambo ulikuwa unakaa vibaya.
Nikifunga nywele yangu ponytail, mko mnakunyuka.
Ulikuwa kwanza ulikuwa una bado ulikuwa smart.
Nilikuwa smart na nywele hivi juu.
Ulikuwa unafunganga design nyingine alafu mtoto mweusi, mtoto nyeusi.
Macho za hiyo ziko tu hivi kubwa. So hiyo siku tukaenda kushukana, tukasema tukiingia dom tutashikwa. Juu watu walikuwa wanaingia dom, walimu sahii washaja dom section, juu washajua kitu inaendelea. Unaingia tu hivi wanakutoa. Na sasa ukishikwa unajua unaenda kunyolewa. Sisi tukaenda kwa hiyo nyumba ya matron ilikuwa imebomolewa, juu alikuwa na jengo ingine. Imebomolewa juu iko tu na structure, tukajificha hapo. Tukashikana line vizuri tukamalizana. Wacha tutoke. Tukatoka mbio tumeangalia rada ni safi. Tukitoka hivi tulipatana na mwalimu, alikuwa mwalimu gani? Kuna huu moda anaitwa nani? Huu moda alikuwa anapenda kunishuku sana. Huyu teacher wa English. Hata si wa English.
Sabina.
Mm-mm. Aliongeanga polepole. Alikuwa anafunza biology.
Oh, yule alikuwa na sauti ya mwanamke huyo.
Eh, na alikuwa na teacher mwingine hapo. Akatuambia aliona tumefuatana mbio, tumetokea hiyo side ya nyumba ya Prince. Akatuuliza, mnatoka wapi? Nikamwambia tumetoka, unajua mimi nakuwa creative, nikamwambia tumetoka kurusha uchafu juu hapo kuna hiyo dump. Nikamwambia tumetoka kurusha uchafu. Kumbe nyumba yetu. Matron alikuwa ametuona. Akasema, "Itia wasichana, itia wasichana wametoka wapi, wametoka kufanya nini?" Wewe wewe wewe. Waacha tufike kwa class. Na tu tunakujiwa. Sasa hiyo mwalimu wa math ako class anafunza. Tumesikia tu Sharon in the group, come outside. Sijaipigwa hivyo. Bro, tukalalishwa pale fire assembly kwanza walikuwa kuna kajua na kina Brema Onyingo.
Kwanza Brema kwanza, Brema amepitia pia.
Tulilalishwa hapo kwa fire assembly. Jua inawaka, tumelala. So mwalimu akitoka lessons anamalizia tu hapo viboko. Kila mwalimu akitoka lessons viboko.
By the way, nimekumbuka mliwekwa hapo kwa jela, nimekumbuka hiyo siku.
Wacha class teacher. Eh, wacha class teacher toke class, juu alikuwa anajua mimi ni mtoto mzuri, anipate nimekosa. Hey, na sasa hiyo tunaulizwa tunadanganya. Ati mlikuwa mnafanya nini? Hakuna, tutaki kusema ukweli. Eh, Onyinja alikuwa tu viboko mbili. Akasema mwalimu tulikuwa tunashukana. Tulikuwa tunashikana. Unajua kama tungesema tungeambiwa tulikuwa tunavuta bangi.
Eh, by the way,
Eh, juu alikuwa ashaanza kutembea, mmetokea kwa nyumba imebomolewa, mmetoka kuvuta bangi. Wacha class teacher atoke huko. Amechota tu viboko anawaka moto. Alitutandika. Tulienda lab, huko lab kukafungwa.
Eh,
Walimu walikuwa hapo wameline hivi. Tulipigwa. Eh, ushaipigwa hadi ukazoea matako hata isikii kitu. Kutoka hapo tumepewa mapano hivi.
Unajua kwa klasi yetu kulikuwa na wasichana walikuwa wanatoka Nairobi kweli, wasichana wa Nairobi.
Wasichana wa Nairobi wa class yetu walikuwa nani?
Hata wewe ulikuwa Nairobi. Wewe.
Mimi,
Okay, kwa klasi yetu wasichana walikuwa tu yani wanaonekana watu wamekaa kaa town.
Kina Martina maybe.
Wewe, Martina, Triza hivi kidogo alikuwa amefunguka, Faith, Minza.
Tulikuwa na kina Faith, Triza, Faith Minza. Oh, shout out to you guys. Kina Cindy Jude. Wale wamekataa.
Cindy Julie alikuwa mali yetu safi hapo shule hapo.
Na nani? Ule mzee, ule dem anaitwanga na Sakina. Sakina ule mwenye alikuwa na faint ule.
Sakina Sakina Masara Purity.
Si Sarah. Alafu hata Sandro yeye nilisikianga ni mtu wa Nairobi.
Eh, Sandro Oyo pia alikuwa mtu wa Nairobi.
Alikuwanga hadi anakuja na flight. Eh.
Sandro Oyo sio simuone
Eh. Najua niko na namba yake hapo. Beta si uongea. Ni mpoa sana. Eh, hao watu wa flight niliwakeep. Kina nani?
Na maboys kwa klasi yetu watu wa Nairobi, watu wa Nairobi tulikuwa mimi.
Eh, maboys hao walikuwa wameiva. Hadi kina Derek Sasoshere.
Mimi.
Wewe umesema uko Nairobi.
Sasa tunajua ukishakuwa mbogi ya watu wa Nairobi pia unakuwa mtu wa Nairobi. Unajua mimi nikwambia mimi nilikuwa kwa umoja wangu.
Oh, yeah. Eh, umoja wangu.
Umo. Sasa tulikuwa na peer pressure shule. Sunday.
Eh.
Sunday tunabishana gengeton imetokea mpya. Sharon ndio huyo amekuja sijui na
Dansa. Ah. Lakini mimi nilikuwa nimewapea peer pressure vibaya sana.
Shara amekuja sijui oh. Mandu umesikia ile ya ethics. The new opposition.
John, new position
Hiyo masaa ndugu yangu watu wananyeni sisi hata tujui hiyo vitu. Kidogo kidogo waga unasikia sijui oh ukiro rombosa rombosa sijui mama.
Eh, lakini Waga si hizo, waga ni hizi nyimbo za kama za Cranium. Hizi Girl Policy.
Kwanza Waga alikuwa basi nimekumbuka waga walikuwa wale watu wa sijui Quavo.
Eh, eh, kwa kina Rich Kid.
Eh, sasa hapo mimi hata sijui Quavo ni nani. Mimi hata kwa hizi mahip hop tunasikianga majina tu.
Sasa tulikuwa na kitabu tumeandika hizo ma lyrics, man.
Mimi unaona hawa watu wasanii wa majuu nilikuwa najua tu majina.
Eh,
Nilikuwa najua tu kina Beyonce, Jay-Z tulikuwa nasikia wako Illuminati. Kina Quavo hata Take Off watu Take Off sijui Quavo tumewajua juzi sijui anataka hiyo plan B ama sijui God's plan alitoka nani aliimba hiyo God's Plan.
Kina waga sasa wao walikuwa watu wa Ghost Land, Ghost Land, eh, Drake.
Drake, kina Drake hawa tumewajua tu juzi after shule. Vijana walikuwa sasa vijana walikuwa wananipatia assignment tukifunga shule wakati wanashika route ya kwenda Nairobi Mombasa.
Eh, hello.
Mimi nikishika route ya kwenda na nyinyi kwenda kutafuta nyimbo na kuandika nyimbo kwa kitabu yangu.
Unaenda kutafuta nyimbo.
Ile time tukianza kurap pale, nasema rada ni gani?
Eh,
Lazima nijue.
high school, this is high school story.
Nijue.
Na ni mingi, ni mingi, ni mingi, ni mingi.
Ni mingi sana.
Mazee, acha tuachape episode 1. Hmm? Tuachape episode 1. Tunakuja kwa episode 2. Tell us what you think.
Yeah, na hii video wa subscribe, waenda subscribe kwa channel, wa view, wa share na wa like pia na comment hapo manze.
We high school story yako ilikuwaje? Msubscribe, yeah, mshare, mazee, support talent.
Mtusupport, mtusupport tukienda pale juu. Hatutarudi kuwasumbua tena.
Tutawakumbuka. Kama venye tumekutaja, hatuna ubaya by the way. Kama mwalimu wa math tumemtaja sana. We are sorry.
Mimi nitata bado tunataka we are just beating stories.
We are just yeah, it's just for like on a light note. It's not bad.
Yeah.
Yeah, we love you guys. Thank you. Bye bye.